Naam, unatazama taarifa za KTN leo. Tukiendelea, mwanawe kinara wa upinzani Raila Odinga, Winnie Odinga, pamoja na mwana wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Kennedy Musyoka, ni miongoni mwa wale ambao wamependekezwa kuwania nafasi kuwakilisha Kenya kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi akijiondoa kinyang'anyironi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Wanawe vinara wa upinzani huenda wakatwaa nafasi kuwakilisha Kenya kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kimempendekeza Winnie Odinga, mwanawe Raila Odinga, kuwa miongoni mwa wagombea sita. Kennedy Musyoka, mwanawe kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, pia amependekezwa na chama hicho. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye alikuwa ameelezea nia yake, alijiondoa dakika za mwisho kwa kile kilichotajwa kuwa kutoa fursa kwa wagombea wengine. Kenya ina nafasi 9 kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinagawanywa kwa msingi wa jumla ya idadi katika mabunge yote mawili. Muungano wa Kenya Kwanza unapata mgao mkubwa wa wabunge watano, Azimio ikipata kuwateua wanne. Kwenye orodha ya upande wa Kenya Kwanza, jumla ya watu 15 wamewasilishwa, wengi ambao waliwania nafasi kwenye uchaguzi uliopita ila hawakufaulu.
We will proceed to issue.
Miongoni mwao Hassan Omar ambaye aliwania nafasi ya ugavana Mombasa chini ya chama cha UDA, aliyekuwa mbunge maalum David Sankok, Abdikadir Aden ambaye anatetea kusalia kwenye bunge hiyo ya EALA, aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Nandi Zipporah Kering na mwenzake wa West Pokot Lilian Tomitom miongoni mwa wengine. Kati ya wote 15, wa kwanza watano ndio watakaochaguliwa.
We have endeavored to ensure that there is also regional balance of our nominees. We wish all the 15 nominees all the best as they embark on their campaigns.
EALA is a very important legislative body of the EAC, and I believe our nominees are all of them equally gifted and competent.
Kwa upande wa Azimio, orodha ya watu 12 iliwasilishwa, chama cha ODM kikiwasilisha orodha ya watu 6, Jubilee na Wiper watatu kila moja. Kando na Winnie Odinga mwanawe Raila Odinga, Suleiman Shahbal ambaye alijiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Mombasa amependekezwa. Aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito na Timothy Bosire miongoni mwa wengine. Chama cha Jubilee kiliwakilishwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni, aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi na aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega. Kwa upande wa Wiper, kando na Kennedy Musyoka mwanawe kinara Kalonzo Musyoka, ni Winfred Mutua na Helen Nduati.
And ultimately, when the final tally is taken on the 17th of November, may the best man or woman win.
Baada ya kuidhinishwa kuwania nafasi hizo, kibarua sasa kwa waniaji hao ni kuwashawishi wabunge ambao watapiga kura na hatimaye kuarifu 9 watakaowakilisha Kenya kwenye bunge hilo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kura inatarajiwa kufanyika Alhamisi wiki ijayo bungeni. Jeff Kirui, KTN News.
Na jopo kazi la mageuzi ya elimu lililobuniwa na Rais William Ruto linakamilisha msururu wa kukusanya maoni kutoka kwa washikadau siku ya Ijumaa wiki hii. Na ingawa mawasilisho hayo ama mawasilisho mengi yamekuwa yakiwasilishwa na watu binafsi na wakuu wa miungano na vyama vya wadau mbalimbali katika ngazi za kaunti.